Lakini niwashukuru sana wanamichezo kwa jinsi ambavyo mmeweza kuwa katika kambi kwa muda huo wote katika hali ngumu, lakini pamoja na kocha wenu na viongozi wenu mmeweza kuweka bidii, nidhamu, na hadi hivi leo tunategemea sasa tuwatakie kila laheri ili muende kwenye mashindano huko ARUSHA. Kwa hivyo nawapongeza sana. Lakini pili, niwahakikishie serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na rais wetu mama mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye anapenda michezo, pamoja na elimu na afya, miundombinu, maji, lakini katika moyo wake swala la michezo amelichukulia uzito mkubwa sana, na ndio maana tuna waziri sasa hivi anayeshughulika tu na michezo, naibu waziri, yeye portfolio yake ni michezo. Kwa hivyo mimi niwahakikishie mapendekezo na nia ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza ya kuwa na sports academy, shule za michezo, ili tuweze tukaboresha michezo na michezo iwe kama sehemu ambayo tutanoa vijana wetu waweze kupata ajira na kujiajiri. Hilo ni jambo ambalo mimi kama mkuu wa mkoa tutalisimamia kuhakikisha linawezekana. Uwanja wetu ni uwanja ambao uko chini ya Chama cha Mapinduzi. Tayari kuna mainjinia walikuja hapa na kuweza kuona jinsi gani ya kuiboresha, lakini ni katika viwanja vikubwa Tanzania, kiwanja cha pili kwa ukubwa Tanzania, ukiacha kiwanja kile cha Benjamin William Mkapa. Sisi tunataka tutumie fursa hiyo pia kualika timu mbalimbali ziweze kutumia uwanja huu katika mechi zao na katika michezo. Lakini pili, tatu, niseme kwamba riadha, mchezo huu wa riadha ni mchezo ambao mimi binafsi naupenda. Nilipokuwa nasoma nilikuwa nacheza riadha, nilikuwa na ruka long jump. Na ni mchezo ambao unahitaji nidhamu na uadilifu katika maisha. Ukisema ufanye vizuri, ni lazima mambo mengine yote uyaache. Kwa sababu ni mchezo ambao ukisema kama ni utahusika tena na biashara zingine za kimapenzi, utaharibikiwa katika mchezo. Kwa hivyo mchezo huu unahitaji nidhamu, unahitaji kujituma, lakini vile vile unahitaji uifanye kwa moyo wako ukijua kwamba hichi ni kitu ambacho nataka sasa niende kikanitoe huko katika maisha. Kwa hivyo ndugu zangu, wengi mko katika umri mzuri, umri ambao bado mnajijenga katika maisha, na ni umri ambao hata mkipata mafunzo ya ziada mnaweza mkaenda mbali sana. Uongo kweli? Sasa basi, mimi naona mko mnaenda kutuwakilisha TABORA, lakini mko na unyonge unyonge. Mnaenda na unyonge? Nasikia hamna hata jezi, hamna viatu. Kweli mji mkubwa kama huu, mkoa wa kwanza kwa ukubwa Tanzania nzima, kweli tunapeleka timu bila jezi, bila viatu? Mimi mheshimiwa mwenyekiti, coach, nasema sisi tutatoa milioni 1. Mimi nitatoa milioni 1 na wadau wangu hapa nitaenda kuwashika ili wapate jezi, wapate viatu, lakini hebu waone jinsi kila mmoja apate 50,000 ya kuweka kwenye mkoba.
Sasa yes.
Yaani akiweka kifunga kwenye kinani kiwebwe akaweka akajua na mtaji wake 50,000 kwanza, hata kununua vocha, maji, nini, itamtia nguvu na hamasa. Uongo kweli? Kwa hivyo basi, mwenyekiti, tukitoka hapo uje uchukue hizo fedha, timu iende ikiwa na nguvu na hamasa, mkijiamini, sawa?
Asante sana kiongozi. Na amani. Asante sana. Kabisa kabisa.
Ndio. Nyinyi ni watoto wa asali na maziwa bwana. Kwa hivyo muende mkiwa mnajiamini. Na sisi tunawatuma sasa mkatuletee medali, mkashinde. Na nashukuru lazima eh? Basi mkatuletea ushindi, mkatangaze TABORA, na mkirudi tutafanya mambo makubwa zaidi.
Amina kabisa kabisa.
Mimi nilikuwa naweka nguvu kwenye timu ya mpira, tupate timu za kutuwakilisha taifa. Lakini sasa baada ya kuwaona na kujua kwamba ni eneo ambalo kumbe kuna ushindi tayari, yani tunaongoza kitaifa tayari, nimeona tusiachie usukani. Tutahakikisha tunailea hii timu yetu tuweze tukafika mbali zaidi.
Kwa majina naitwa Bora Hassani Hamisi, Nimetokea shule ya sekondari Nyamwezi, nasoma kidato cha tatu. Kwangu mimi kwa mazoezi ambayo niliyofanya nimejipanga na naamini mbio zangu mimi nitafanya juhudi juu chini, nitarudi na medali ya binafsi.
Kwa majina naitwa Hadija Saidi Idi na natokea shule ya msingi Uyui. Nimemaliza mwaka huu na ninaahidi kwa juhudi ambazo tunazofanya hapa, mazoezi tunayofanya, ninaahidi kuwa kwamba nitaleta medali.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Simon Kasongi tokea wilaya ya Nzega DC. Tumebahatika kuchaguliwa kwenda kwenye mashindano ya kitaifa huko mkoa wa Arusha. Naahidi kwamba medali tutaenda kuleta ushindi katika mkoa wetu wa TABORA.